Mzima.
Ndio.
Sasa ile kelele na kilio cha mtu mzima kila wakati, kiukweli kabisa kibinadamu inakera, inachosha, alafu sijui unajisikiaje?
Inakera kwanza, afu pia sasa inafikirisha, yani unauliza sasa unaye ni nini afu kila siku
Yes. Kila siku nini bwana? Si unajua kuuliza uliza kwamba huyo msichana wa kazi. Huyo msichana wa kazi mabosi wake wakirudi jioni ni kipigo kwa kwenda mbele.
Bwana.
Anapigwa kila siku, kafanyaje? Ndio hivyo tena, unakuta mara kakosea, mara kaunguza mboga, aliambiwa asipike kitu fulani kapika hivi, au labda aliambiwa apike labda mchele kiasi fulani kaongeza kipimo. Yani kuna yale makosa madogo madogo ya kibinadamu, kwa sababu wale pia ni binadamu wanakosea kama sisi tunavyokosea.
Ndio. Ni kweli.
Kwa hiyo katika yale makosa yale yanayotokea kibinadamu ndio yanasababisha kile kipigo ambacho tulikuwa tunasikia kelele mpaka zinakera.
Kila siku.
Kaambua anapigwa kweli kweli, yani sijui kwa nini aondoki huyu msichana, sijui ana kwao.
Maswali kama hayo watu wanajiuliza.
Maswali kama hayo, na ni visa vingi nimeona vya kufanana na hivyo vya wasaidizi wetu wa kazi za nyumbani wamekuwa wakifanyiwa. Na jana wakati napita pita kwenye mtandao na peruzi na angalia angalia habari za dunia, nikakutana na story kutoka Nigeria. Mama kampiga mtoto wa watu, alikuwa ni msaidizi wa kazi, mtoto wa kiume.
Jamani.
Kwanza mtoto wenyewe mdogo, kamwajiri, alafu kasijui kakosea nini, kapigwa kama mwizi.
Jamani, jamani.
Si nikuonyesha ile picha? Huwezi hata kuangalia mara mbili.
Nimeona. Jamani.
Piga vibaya mno. Sasa tunawachukua hawa watoto wa watu au hawa watu kwa ajili ya kuja kutusaidia pale nyumbani katika kazi
Yaani huu ni unyanyasaji na ukatili kabisa.
Lakini hawa watu ni sahihi sisi wanapokosea kuchukua hatua ya mbali kabisa na kuwaadhibu kwa kipigo? Kwa sababu hivi tumeshuhudia, na inawezekana kuna msaidizi wa kazi za nyumbani anasikiliza Mamamia sasa hivi anapitia hiki ambacho tunakizungumza. Unaweza ukashare experience yako kupitia 0683 80 29 66. Tukasema hili hatulimalizi peke yetu, hebu tulijadili kwa pamoja.
Ndio.
Na kwa mara nyingine tena tukamwalika Pastor Winnie Kilemo ambaye ni mshauri pia wa masuala ya malezi, familia, mahusiano. Tuzungumze kwa pamoja. Naamini kuna busara na yale maneno, yale maandiko ya kidini pia yanakuongoza kutoa busara zaidi. Labda utatusaidia katika hili. Maanake mwingine anakuambia huyu msichana wa kazi au mkaka wa kazi ni kama mtoto wangu. Kwa kama mtoto wangu nampiga akikosea, basi na huyu nitampiga vile vile.
Sasa hapo kwenye kumpiga mtoto wako, je, unapiga mtoto wako kama unapopiga huyo kijana wa kazi?
Hapo sasa.
Kwa sababu haiwezekani, kuna wengine wanawachana mpaka na nyembe, wanawachoma moto. Sasa kwa mfano kama yule mtoto wa jana, ile picha tuliona, ile taarifa kutoka Nigeria, mtoto wako unapiga vile?
Kila sio kipigo cha kawaida.
Tuongee tu ile kiukweli jamani, mtoto wako unapiga vile? Ni uongo, ni uongo, ni uongo, ni uongo ambao hauna hata mfano wako. Huwezi kupiga vile mtoto wako.
Kabisa.
Yaani hauwezi. Yaani kwanza unajua hata kuna ile wakati ukiwa unamwadhibu mtoto kwamba ni vile tu kwamba unatakiwa umnyooshe ili mtoto akae sawa, yani umwadabishe. Lakini mzazi kuna namna fulani unajisikia. Sembuse ukampige mtoto vile ukamuumiza ukamchane chane.
Eti jamani, kwa nini? Pastor Winnie, heri ya mwaka mpya.
Amen. Asante Mariam na Yusta.
Tumefurahi kuwa nawe kwa mara nyingine tena.
Na mimi pia nimefurahi, asante.
Umedamshi mpendeza.
Nakwambia mambo ya mwaka mpya.
Mwaka mpya, mambo ya mwaka mpya.
Mambo ya mwaka mpya na mambo mapya, kung'aa zaidi.
Ndio, ndio.
Karibu sana. Nafikiri na wewe pia umeshawahi kusikia aina hii ya visa vya wasaidizi wetu wa kazi za nyumbani ambao wamekuwa wakifanyia, aidha umesikia au umeona.
Na pasi na shaka hata yeye pia anaishi na vijana wa kazi.
Kweli.
Kabisa. Ninashukuru kwanza Mariam na Yusta kwa kunikaribisha tena mahali hapa, lakini pia msikilizaji ambaye ananisikiliza, ninakukaribisha katika mada iliyoko mezani kwamba unyanyasaji wa kijinsia kwa wasichana na wavulana wa kazi ambao wanatusaidia. Jambo la kwanza, mimi nataka kwanza msikilizaji ajue ya kwamba tumeshasema ni wafanyakazi. Ni wafanyakazi. Kwa hiyo kama mfanyakazi ana haki yake kama mfanyakazi. Mimi sidhani kama hapa EastAfricaRadio mkifanya makosa Yusta, ukichelewa unatandikwa fimbo.
Hapana, hamna hiyo.
Sidhani kama unarushwa kichura. Kwa hiyo kama wao, yani haijalishi wanafanya katika level gani, lakini na wenyewe ni wafanyakazi. Na wenyewe wana haki zao kama wafanyakazi.
Ndio.
Kwa hiyo kitendo hicho, hivyo vitendo ambavyo sisi waajiri tunawafanyia hao watu ambao wameletwa kwenye maisha yetu kutusaidia, kwanza tujue kabisa ni kosa kabisa, lakini ni kinyume na haki za binadamu. Unakosea kabisa unapofanya hivyo. Kama Mariam ulivyosema kwamba anampiga kama mtoto wake, hapana. Yule ni mfanyakazi.
Na wengi wanapokuja pia kwenye nyumba zetu tunawasainisha mikataba kwamba wewe ni mfanyakazi wako, mipaka yako ya kazi ni hii, vitu gani unatakiwa kuvifanya, vitu gani hutakiwi kuvifanya.
Mm.
Kwa hiyo hicho cha kwanza kabisa ninatamani wanawake na wanaume mnaonisikiliza tujue kwamba vijana wa kiume na wa kike wanaokuja kufanya kazi kwenye nyumba zetu nao wana haki za wafanyakazi.
Sawa sawa.
Kweli.
Kama wewe ambavyo unavyofanya kazi ofisini, ukikosea haupigwi, ukikosea umwagiwi maji, ukikosea umwagiwi chakula. Hivyo hivyo huyo uliye naye nyumbani kwako unatakiwa umuheshimu kama mfanyakazi. Na ndio maana nadhani kuna sheria na taratibu na haki za wafanyakazi hata huko maofisini tunapofanya kazi. Unapokosea unapewa barua, si ndio?
Ndio.
Unapewa onyo ya kwanza, la pili utaitwa ofisini utapewa onyo, mara ya tatu ukishindikana unaambiwa bwana, sisi hatuwezi tena kufanya kazi na wewe.
Na wewe.
Kwa hiyo ninadhani kitu cha muhimu watu hawa ambao tunafanya nao kazi, ukiona haendani na wewe, mara ya kwanza muite, mwambie bwana, mimi nimekupa vigezo hivi, hizi ndio miiko ya kazi, hivi ndio mipaka yako ya kazi. Ukipita hapa unaambia bwana, naomba urudi kwenye nafasi yako. Mara ya kwanza muonye, mara ya pili, mara ya tatu mwambie my dear, unaweza ukaondoka kwa amani. Kwa nini kupigana?
Ndio.
Kwa nini kuwekeana nundu? Lakini Mariam na Yusta, nataka pia niwaambie wasikilizaji ya kwamba jamani, hawa nao wana haki, hawa nao ni binadamu. Sio kwa sababu anafanya kazi za ndani umuone kwamba ni takataka. Huyu naye ni binadamu. Unajua wengine tu ni maisha wanapitia, lakini kuna mahali Mungu anawapeleka pakubwa sana, ambapo unaweza ukashangaa Mungu anampeleka mahali pakubwa kuliko hata wewe ulipo sasa hivi.
Mhm. Sawa sawa.
Kweli.
Mimi leo asubuhi msichana wangu wa kazi aliyekuwepo ameondoka na amemaliza form 6.
Mm.
Na alipokuja kufanya kazi sikujua hata kama amemaliza form 6. Kwa katika kuongea ndo akasema, dada, mimi nimemaliza form 6 na nipata 2. Lakini nilikuwa nimesoma katika mazingira magumu, nikashindwa kumalizia ada, kwa hiyo sikuweza kuchukua vyeti vyangu na sikuweza kwenda chuo. Imagine mtu wa division 2 anakuja kufanya kazi za ndani.
Ndio maana akaamua kutafuta kazi za nyumbani,
Akasema nimekuja ili nipate hela nikachukua vyeti vyangu ni apply chuo mwaka huu niingie chuo kikuu.
ambapo ingewezekana kabisa kwa msichana ambaye amekengeuka kimaadili angesema mimi siwezi kufanya kazi za ndani, labda angeenda kufanya uhuni na angezoa mengine, lakini kwa sababu anajitambua akasema hata kama ni kazi ya ndani mimi nitafanya nipate kipato changu.
Mm.
Exactly.
Sawa sawa.
Sasa imagine mtu kama huyu anakuja na mistreat ndani. Kesho kutwa anakuwa degree holder. Baada ya miaka mitatu anakuwa masters holder. Si atakukumbuka yale yote uliyomfanyia.
Mhm. Ni kweli.
Kwa hiyo ninaposema msichana wa kazi au kaka wa kazi anayekuja kwako anapita. Yaani hapo kwako anapita, lakini kuna mahali ambapo Mungu, yani kama anajielewa, kuna mahali anaenda. Kwa hiyo wanapokuja tu si wa mistreat.
Ni kweli.
Ishi naye kama binadamu mwingine. Wengine ni matatizo tu ya maisha yamewafanya wapitie katika hizo hali za kufanya kazi za ndani. Lakini ndani yake ana ndoto kubwa, ndani yake anatamani kuja kuwa mtu mkubwa. Kwa hiyo tu si wa mistreat. Kama ambavyo nilivyotangulia kusema, ishi naye kama mfanyakazi kama wewe. Lakini jambo jingine, unajua vitu ambavyo vinasababisha hawa watu wanakuwa mistreated ni over expectations.
Mhm.
Yaani wanavotoka majumbani tuna expect kwamba watakuwa perfectionist, yani wale kwamba kila kitu atafanya, akideki usikanyage hata mchanga, akipika kiwe very perfect, akifua anyoshe.
Mm.
Lakini ngoja nikuulize wewe mwenyewe kazini kwako are you perfect?
Hapo nyumbani tu hizo kazi zenyewe za huyo dada hapo nyumbani.
Hapo sasa. Ehe, ambazo anazifanya hapo sasa.
Utaziweza? Kazi za nyumbani jamani ni nyingi,
Sana na haziishi.
Yaani mimi kuna kipindi
hazishagi.
Jamani, zile kazi haziishi.
mwenzangu, kuna kipindi nilikosa msichana wa kazi ndo nikajua sijui.
Eh.
Jamani, hivi unajua inafika wakati unapika hata kula chakula ulichopika mwenyewe huwezi.
Eh. Haupati hamu ya
Huwezi,
Alafu
kula.
umechoka.
unajiuliza, hivi huyu binadamu hizi ndo kazi zake kila siku?
Ehe.
Yaani mimi hapa nahenyeka kwa siku chache tu, lakini najisikia hivi.
Ehe.
Sasa vipi huyu ambaye ndo kazi zake hapa kila siku?
Anaamka asubuhi, kuna mtoto pale mara kamsumbua, anafanya nini sijui.
Na hamna kitu ambacho kinaboa kama kufanya the same job every day. Yaani akili ishakali kwamba ukiamka lazima nifagie uwanja, nipige deki, nioshe vyombo, nifue.
Mm. Unideki, nioshe vyombo, nifue nguo za mtoto, sijui nipike.
Yaani ndo zile zile. Kwa hiyo hata kuna wakati akili inachoka, yaani ina stuck.
Mm. Inachoka.
Sasa waajiri wengi tuna over expect kutoka kwa wasichana hawa.
Mm.
Bado tunaongeza bando na tupo na Pastor Winnie Kilemo. Kubwa leo tunaangalia kuhusiana na wasaidizi wetu wa kazi za nyumbani, adhabu ambazo tumekuwa tukiwapa, lakini si adhabu tu, tunazungumzia adhabu ya kipigo. Wakati unamchukua mtoto wa watu nyumbani kwao, ulimchukua kwa uzuri kabisa. Makosa ambayo yanafanyika ni makosa ya kibinadamu ambayo hata mimi na wewe tunakosea, tunayafanya hayo makosa, lakini msichana au mvulana wa kazi akifanya hayo makosa unampiga. Mimi kuna dada tulikuwa tuko naye sehemu fulani, kuna siku alikuwa anaongea kuhusiana na mfanyakazi wake wa kazi. Yaani ni kaka ambaye anashughulika na kazi za nje pamoja na kufungua fungua geti nini.
Gada.
Ndio.
Ajisemerita gardenista.
Gardenist.
Alikuwa ana sijui alifanyaje, akasema yani huyu mzito kweli, mimi ndo maana nampigaga. Nikamuuliza, unampiga? Nampiga kabisa mingumi akinizingua mi jamani.
Ai!
Sasa mambo vipi tena?
Yaani jamani, unajua vitu vingine, unajua sijui watu tunafikiria nini tunapofanya hivyo vitu, kwa sababu yani hebu tuweke picha kwamba kama si mtoto wako basi yule ni mdogo wako.
Haipendezi ujue.
Hebu chukulia hiyo picha. Je, mdogo wako akifanya kile ambacho amekifanya utamwadhibu? Lakini pia hebu jichukulie na wewe, mara ngapi huwa unakosea? Mara ngapi huwa haufuati ratiba ambayo umejiwekea?
Ndio.
Je, huwa unajipa adhabu gani kwa kufanya vile?
Kweli. Hilo nalo neno.
Kwa sababu huwa tunafanya tu vitu bila kufikiria kwamba kwa sababu hata mimi kama kuunguza chakula, hata wewe pia si huwa unaunguza. Kama kuvunja vyombo na wewe pia si huwa unavunja.
Ndio. Unavunja.
Na kama yani sijui kutofuata ile ratiba ambayo umejiwekea, si huwa haufuati. Sasa haya, je, huwa unajipiga unajibamiza ukutani mpaka upasuke?
Lakini kuna kitu Pastor Winnie kabla ya break alizungumza kwamba tuna matarajio kupita kiasi kwa wale wasaidizi wetu.
Naam. Naam.
Haya matarajio yanakuwaje? Yaani huwa tunatarajia nini?
Ngoja kwanza turudi hapo ambapo umesema kwamba huyo dada anasema anampigaga. Unajua kwenye saikolojia ya malezi tunasema kuna umri ukishafika adhabu ya viboko haihusiki.
Mangumi kabisa.
Yaani kuna umri mtoto akishafikisha miaka 12 na kuendelea, unazungumza naye tu, unamuita chumbani, unamwambia hapa na hapa umekosea, unatakiwa kufanya hivi, kwa sababu ukimpiga it will not work. Kwa hiyo hata ninyi wa mama na wa baba mnaonisikiliza ambao mna wasaidizi wa kazi za ndani na wana ni zaidi ya miaka 15 na kuendelea, adhabu ya kiboko haifanyi kazi kwake. Na ndivyo tunavyosema kisaikolojia, lakini na malezi. Kwa hiyo mtu ambaye yuko tayari above 15, fimbo haifai, mwambie tu kwa mdomo.
Alafu kijana mkubwa ananiambia sasa unampiga mangumi jamani.
Jamani.
That's not right.
Hivi akikurudishia akasema oe sasa nazikunja.
Na ndo hivyo inavyotokea kwamba
Hilo nalo neno.
Nazikunja yani hapa sasa mimi na wewe mama leo tunapambana.
Mama.
na huwa wanapigwa kweli. Wanapigwa kweli. Kwa hiyo nimesema vitu ambavyo vinafanya tuna wa mistreat, tunafanya vibaya, tunawafanyia mabaya. Jambo la kwanza tuna over expectation. Tunategemea kwamba huyu akija atafanya kila kitu ninachokitaka. Lakini je, wewe mwenyewe mara ngapi ulikuwa unalala bila kuosha vyombo?
Sawa sawa.
Mara ngapi hata hiyo nyumba wakati mwingine unashindwa kuideki?
Nakwambia asubuhi unaamka hata kitanda utandiki, unaenda zako kazini na hamna anayekuadhibu.
Na unaondoka na hamna anayekuadhibu. Hamna anayekuadhibu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunakuwa na over expectation, na tunavyokuwa na hizo over expectation ya matarajio yaliyozidi, na tunashindwa kuangalia vitu kadha wa kadha kwa hao mabinti au vijana wa kazi. Ujue unapoleta kijana wa kazi, ujue jambo la kwanza, kwanza ni mwanadamu kama wengine.
Sawa sawa, kwa hiyo tegemea ipo siku ataumwa.
Na mwanadamu kama mwanadamu anachoka, na yeye anachoka kama wewe unavyochoka. Kwa hiyo utakavyojua kama huyo unayemleta ndani ni mwanadamu anatumia damu kama ya kwako, kuna namna utakavyoendana naye. Utajua atachoka, unajua kuna wakati anaumwa.
Sawa sawa.
Kuna watu hawataki kusikia kabisa msichana anasema anaumwa.
We unaumwa wewe usiniletee uvivu, usiniletee ujinga.
Unaumwa.
Dada, naomba unyanyuke ukaoshe vyombo. Yaani dada, tena leo nakwambia siko vizuri.
Mbona uvivu?
Mashetani yangu yamekaa, yaani leo mashetani yangu yamekaa pabaya.
Usisingizie kuumwa, kumbe unafanya tu kutegea kazi.
Hii.
Kwa hiyo ujue kama mwanadamu naye anaweza akaumwa, kuna wakati anaweza akachoka, lakini pia wakati mwingine naye anakuwa na mood.
Ndio. Yes, hapo sasa. Yaani hivi ni wewe tu kwamba kuna siku unaamka ujisikii kuzungumza na mtu. Hata na yeye yule pia kuna siku yani hajisikii tu.
Kwa siku akiamka ana mood, usiseme kwa hiyo umeninunia.
Jeuri.
Jeuri hicho kiburi. Ujue kwamba sasa watoto wa kike tunazoa kuna zile hormonal change.
Yaani ndo anakoma.
Yuko kwenye siku zake, labda lazima atakuwa na mabadiliko, namna atakavyozungumza, namna atakavyotenda. Wakati mwingine wanaumwa matumbo, anatamani apumzike. Kwa hiyo mchukuliane kama ni binadamu. Lakini jambo la pili tunatakiwa tujue kwamba hawa watoto na vijana tunaowaleta wana malezi na makuzi tofauti.
Sawa sawa.
Kule alikotoka wengine hawafanyi kazi, hata kama alimetoka kijijini, yeye anachojua labda kuchota tu maji, mambo ya kupika, kuosha vyombo ajui, anafanya mama yake.
Ndo kazi ajui.
Kwa hiyo inapotokea anakuja huku kwako mjini, mfundishe tu my dear.
Na kwenye hiyo kufanya kazi, kuna wengine wanatoka vijijini kule wanapotoka, nyumba zao zile si za nanili.
Nenda naye. Ni tofauti.
Hazina hawadeki, yani huwa hawadeki.
Hazina sakafu.
Ni kweli.
Umeona? Kwa hiyo sasa anapokuja pale swala la kudeki nyumba ni kitu kigeni kwake. Nakumbuka tuliwahi kupata binti wa kazi wa namna hiyo. Na yule binti alikuwa yani yuko sharp kweli kweli. Yani ameletwa hivi leo, amefika usiku. Kesho yake kaamka saa 12. Sasa sisi tunaamka mapema tunaenda shamba. Kwa hiyo sasa nataka mnifundishe kudeki.
Jamani.
Yani tulimfundisha siku mbili tu.
Wow.
Siku ya tatu utadhani amekaa sijui miaka 5 anadeki nyumba.
Na umesemea kudeki, kuna hata majiko kule wanatumia majiko ya
Sasa huyo
Ya
ya kuni
kuni, mkaa, huku tuna gesi, majiko ya
kuni.
umeme.
Ni kweli.
umeme.
Kwa hiyo unatakiwa ujue kwamba makuzi yake ni tofauti na ya kwako. Kwa hiyo chukuliana naye, yumkini mama yake anamdekeza, kwa anamdekeza.
Kweli.
Kwa akija mfundishe tu taratibu, nenda naye. Ndio maana hata huku makazini, ofisini tunapewa probation period kwamba
Yeah.
Ni kweli.
utafanya kazi labda kwa miezi 6 tukuangalie, then ndio tutakupa kusaini mkataba. Sasa unataka mtu anakuja leo, kesho ajue kila kitu, inakuwa ni ngumu sana.
Sawa sawa. Jamani, jamani.
Lakini jambo jingine tujue pia, kama ambavyo umesema Yusta, mazingira pia ni tofauti. Kule alikotoka hapigi deki, anamwaga mwaga tu maji, wanafagia na ufagio, kazi imeisha.
Na hakuna hata vyombo vya udongo kule mwenzangu.
Nguo zenyewe afua na nguo mbili tatu, wewe unamjazia mabeseni. Kama mimi hapa na watoto watano, imagine nguo za watoto watano.
Bwana bwana.
Mama we. Na kwa siku sio anabadilisha mara ngapi?
Paka azifue. Unakuta mtoto akiingia ndani akijimwagia maji anabadilisha, nguo ni nyingi. Kwa hiyo chukuliana naye kwa upole na kwa unyenyekevu.
Sawa sawa.
Lakini jambo jingine, hawa wasichana tunaoletewa na vijana wengine wameshindikana kwao.
Eh?
Yaani ni wale ambao yani kule mama ameshindwa, baba ameshindwa, kwa hiyo anaambia hebu nenda huko katafute kazi.
Ui. Asa imetokea kazi.
Kwa sababu kule ameshindikana kwa tabia, ameshindikana kwa matendo, ameshindikana kazi hafanyi.
Wewe unakuja kumbeba.
Kwa kama hafanyi kazi, ndio maana nakwambia nenda kafanye tu. Ngoja nikwambie, mtu mzuri wazazi hawezi kumruhusu akafanye kazi.
Yaani hicho anachokisema Dr. Winnie. Ni kweli. Na hicho anachokisema Dr. Winnie, nakumbuka wakati ndio najifungua mtoto wangu wa kwanza yule Albert, nilipata binti wa kazi ambaye yeye tayari ana watoto watatu. Sio, unanielewa?
Eh?
Kwa hiyo yani ndio uzazi wangu wa kwanza.
Wewe ndio ulikuwa na mtoto mmoja, yeye ana watoto watatu.
Kwa hiyo yeye tayari ana watoto watatu, yani alishaolewa akajaliwa watoto wawili, akaja katikati hapa akapata mtoto mmoja.
Eh?
Umeona? Kwa hiyo sasa nikasema huyu kwa sababu ameshalea, ina maana atakuwa ni mlezi mzuri sana kwa mwanangu.
Ana experience.
Mama, picha limeanza. Kisemo cha Pastor Winnie hapa. Yaani kwamba ameshindikanika. Unajua mimi niko ndani, si ni mzazi. Kwa hiyo ninategemea kwamba yuko kule nje, pengine labda anafua zile nepi za mtoto, anasafisha. Mama niko ndani, mama yani ni mtu hayupo, tayari kashazoeana na vijana, kashaenda zake show show hizi.
Unaona?
Shapata connection.
Mama yani tayari mimi sasa pale mama ninanyanyuka, jamani yuko wapi huyu mtu? Yuko wapi huyu mtu? Mimi nikasema siwezi kupigana na mtu mzima kama wewe.
Mwenzangu.
Wala sitaki kelele. Mwanangu hata alikuwa hajatoka 40. Nikamwambia tu mama nenda, nikamlipa cha kwake aende. Yaani hapo unakuja kuzipata story tayari kashatembea sio na wanaume kaa 7.
Yusta, kuna dada mmoja juzi aliniambia akasema mama alikuwa amepata mama mtu mzima akafly hivyo. Unajua pia tukipata mabinti wale ambao wako full shade wanatuchanganya, unasema ah, bora nitafute mtu mzima ambaye kidogo anajielewa.
Ehe. Ndio. Ambaye tayari ameshalea.
Lakini mtu ambaye alishaonja, my dear, mtu ambaye alishaonja huko umlete ndani kwako na tunataka tuwafungie.
Sawa sawa. He, mama we, hapo ni pazito. He.
Kinachofuatia ni nini?
Ah we, habari ndio
Atamtaka baba mwenye nyumba.
Kwa bora mtu mzima eh?
hiyo. Hamna cha ubora, huyo mtu mzima sasa, huyo mtu mzima ana ubora gani?
Mtu mzima ambaye sasa huyo na yeye alishazaa huko, amezaa, unamtaka umlete ndani umfungie.
Bora mtoto.
Yaani unaanzaje?
Inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo dada anasema amemleta mtu mzima, akasema mama nashukuru nimepata mama mtu mzima anapenda mtoto.
Atalelewa tu
Siku ya siku anakuja kuangalia simu yake. Ana wanaume kama wanne huko pembeni. Na anatumia message mume wake, yani mimi hawa ndani huko ndani wanajifungia fungia tu, wananichanganya na mimi, wananitia tu nani, wananichanganya, yani natamani niwafuate huko chumbani.
Mcheki, niambie hilo balaa. Mama siku ndo mnashangaa mmevamiwa.
Jamani.
Unasikia akasema yani nilishangaa kuja kufanya huko utafiti alikotoka. My dear, amezaa na wanaume, si ana watoto wanne na mwanamume wa mwisho aliyezaa naye nasikia kwa ameenda kwa dada yake kabisa wa kuzaliwa naye.
Niambie. Na kila mtoto ana baba.
Baadaye akamchukua mume wake, mume wa dada, ndo akazaa naye watoto watatu.
Shemeji yake yani. Kubwa. Haya sasa.
Sasa mtu kama huyo unamchukua, jamani, tunapochukua wasichana wa kazi tujitahidi kujua background za kwao.
Ni kweli, ni kweli.
Ni muhimu sana, kwa sababu unaweza ukakuta umeleta kimeo cha kukuvunjia ndoa. Na watu wengi wakitoka huko wanakuwa wanania, yani wanakuwa wana goals zao, unajua.
Ni kweli.
Ni kweli.
Yani mwingine kabisa anaambia na wazazi wake, ukienda hakikisha unajitegesha mama, uzae na yule baba mwenye nyumba utusaidie na sisi tujengewe nyumba.
Dhambi.
Hicho anachokisema Dr. Winnie ni kweli. Nakumbuka ilikuwa mwaka 2013 tena papa Dar es Salaam, maeneo ya Sinza.
Kuna dada alikuwa anaishi na binti wa kazi. Yule binti ana mambo ya kishirikina. Na ule ushirikina amepewa na shangazi yake. Huyo shangazi yake alikuwa naye anafanyaga hizo kazi za ndani. Ameolewa na mume wa aliyekuwa bosi wake. Anakwambia na yeye sasa alichokuwa anakifanya, akawa anafanya vitu yule mama watoto wake kila akifikisha miezi mitatu akijaliwa kupata mtoto. Mtoto akifikisha miezi mitatu anakufa. Mtoto wa kwanza amekufa, mtoto wa pili amekufa, mtoto wa tatu amekufa.
We.
Siku hiyo anamhadithia mwenzie, ndo kuna mama akaisikia ile hadithi.
Mm.
Akamfuatilia yule binti, akajua anapokaa, akaenda akamueleza yule dada.
Mm.
Alipomueleza yule dada akajua, unataka kunigombanisha na binti wangu wa kazi, mbona naishi naye vizuri, hana matatizo.
Mm. Mm. Mm.
Akasema nipo radhi, twende mpaka kituo cha polisi, huyu binti apigwe aseme. Na huyu mwenzake akiwa ni shahidi anamhadithia kwamba sema mimi nachoka, sipati hata muda wa kutembea, wewe mwenzangu anambia, akamuelekeza njia anayoifanya.
Mm.
Yule binti alichokuwa anakifanya, anachukua ile damu yake ya siku, anamlambisha mtoto.
Mm. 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 Mm.
Anamlambisha mtoto.
Mm.
Kwa hiyo kwa kadri anapomlambisha kila siku, ile sumu inaenda kujitengeneza taratibu, ule mtoto anakuja akapoteza maisha.
Mm. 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 Anadhoofika. Mm.
Kwa hiyo ndicho alichokuwa anakifanya.
Mm. Mm.
Baadaye sasa, baada ya kupelekwa polisi, yule binti ndo kukiri kwamba kweli nilikuwa nafanya hivyo, na hapa misheni yangu ya mwisho ilikuwa ni kumuua huyu mama ili mume wake anioe kama alivyofanya shangazi yangu.
Mm. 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 Umeona sasa?
Hatari.
Changamoto.
Tunatakiwa kujua background. Unajua tumechanganyikiwa wamama siku hizi. Yaani yoyote tu unaandika kwenye grupu, jamani anayejua msichana popote anitafutie.
Ni kweli.
Unaunganishiwa na mtu hata aliyekuunganisha humjui.
Ndio.
Picha linaanza.
Unaletwa. Yaani unajua ni muhimu ujue angalau yule mtu anaishi wapi.
Ni kweli kabisa.
Hata uchunguze chunguze kule wana tabia gani. Lakini cha kubeba tu yoyote, as long as ni msichana wa kazi, hujui huko kwao ni wachawi, ni waanga, na pia watu wengine unakuta pia hatuko rohoni.
Hey.
Ila mimi kwa mfano, kwa kweli mtu ambaye ni mbaya akija tu siku hiyo namjua na ataondoka.
Unamjua, ndio. Sasa yani hichi ameongea Dr.
Yaani kwangu hakai. Hakai.
nani Pastor Winnie amenikumbusha. Kuna binti moja tuliwahi kuwa naye pale nyumbani. Basi yule binti amekuja, ni hawezi kazi.
Mm.
Lakini mnapoamka asubuhi mnajua kila kitu kimefanywa. Mama, yani ni mapema, ndio sasa, hey, yani mama jamani, huyu dada wa safari, yani mama ni kiboko.
Kumbe yenyewe ndio mnafanya kazi.
Shoga yangu, kumbe ni sisi ndo tunafanyishwa huo mziki.
Usiku mnaamshwa mnafanya kazi.
Yamekuwa hayo.
Nakwambia ni sisi ndo tunafanyishwa ule mziki. Yaani mama anakuja kunihadithia, nikasema pu pu. Yule binti alikuja kukiri mwenyewe kwa sababu baba yetu na yeye pia ni mtu ambaye imani imemjaa sana.
Mm, mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo baadaye vile vitu vikawa vinamsumbua, mwenyewe akaona aseme mimi naomba tu nirudi nyumbani, kiukweli siwezi kuendelea kukaa kwenye hii nyumba.
Ale mwe. Mm. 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 Mm.
Hatari.
Mm. Kwa hiyo ni hivyo Mariam na Yusta, tujitahidi tujue chanzo. Yaani usipambane sana kutafuta msichana kwa haraka lakini haujui. Na kitu kingine changamoto ni kwamba wakija tunawaamini sana.
Sana.
Unamwachia kila kitu. Yaani the first week umesharuhusu apike uji wa mtoto, apikie chakula kama ni uharibifu inakuwa haraka sana.
Mama we. Yaani kabisa.
Ni muhimu sana anapokuja muevaluate angalau hata mwezi mmoja. Usimruhusu kwenda kupika. Mpe zile kazi za nje, aoshe vyombo, apike, afue, afagie nje ili umtazame kwanza, kwa sababu ile anakuja tu siku ya pili, dada utampikia mtoto, iki hapa kila kitu mwaya my dear, watu wanapigwa sana.
Tunakubali sasa, yani unaona kama unamlipa bure.
Sasa.
Lakini kingine tunawaleta watoto wadogo sana.
Ni kweli.
Yaani mtu anamleta mtoto wa miaka 10. Maana mtoto ndo hasumbui. Huyu mpaka anafikisha miaka 17 umeshakaa naye. Mtoto mdogo hawezi, bado ni mtoto.
Ni kweli.
Bado anahitaji naye kupewa maziwa, anahitaji alale angalau mpaka saa 2. Wewe saa 10 mtoto wa miaka 12 umeshamwamsha.
Ni kweli kabisa. Jamani.
Tujitahidi kupata ule umri ambao uko standard, lakini kama ambavyo nimesema tuwa train, tuwafundishe taratibu. Kama unaona amekosea, kuna namna haelewi, nenda naye tu taratibu, kwa sababu na yeye ni binadamu. Tusifanye hasira tukataka kuwafanya perfectionist kwamba kila kitu anaweza, kwa sababu hata wewe ofisini kwako huwezi kila kitu, huko chumbani kwako kwa mume wako huwezi kila kitu.
Picha linaanza.
Kweli.
You cannot do everything in a very perfect way. Kwa hiyo tuchukuliane, tuombeane, tusaidiane, kwa sababu huyo na yeye ni mtu amekuja kutafuta kesho yake.
Sawa sawa.
Umeongea vizuri.
Lakini akikushinda kwa amani. Jamani, kuna mama ambaye aliwahi kuwa na msichana, alikuwa anaishi naye. Yule dada amefanya miezi mitatu hakuwahi kulipwa mshahara. Siku anadai mshahara. Yule mama aliyempiga.
Je?
Ona sasa.
Alimpiga. Akamwambia kwa kazi gani ulikuwa unafanya ndani hapa?
Anampiga kwa kudai haki yake.
Kwa kazi gani ulikuwa unafanya hapa ndani? Kazi gani? Akamfukuza.
Sasa miezi mitatu yoyote si ungemfukuza kama ulikuwa, si ungemrudisha kwao kama ulikuwa unaona hafanyi kazi yoyote.
Nikasema jamani. Na sasa mwisho kabisa niseme kwamba tunapokuwa tuwa mistreat hawa watu, zile mistreatment zinaenda kwa watoto wetu.
Ni kweli.
Ndio.
Unakuta unampiga ile unaposema eti hili kaka nalipigaga, unamwachia watoto.
Naye atawapiga.
Ngoja uondoke.
Anasema hili toto lake nitalipiga.
Atafanyia kitu kibaya na ndo hata ujue ametoka wapi.
Bwana.
Anamlawita anajiondokea zake.
Utamkamatia wapi?
Hamna.
Watoto hivi wa mabinti tunawafanyia mabaya, unamwachia maziwa anayanywa yote.
Hey.
Hampi mtoto wako.
Jamani.
Ndio, kitoto kinakaukiana.
Juisi anakunywa yeye yote mwenyewe. Wewe si mama yako anani nani? Anapigwa mtoto. Kwa hiyo kwa sababu hawa watoto tumewapa hawa wasichana na vijana tumewakabidhi maisha ya watoto wetu, lakini pia na familia zetu. Kuna wamama wanasema yeye hapiki kabisa weekend, yani from Monday to Sunday hapiki chakula cha familia. Ina maana binti ndo anakupikia chakula. Hivi mtu anayekupikia chakula una mess naye? Unamkunguta?
Anaweza akafanya chochote.
We.
Atakufanyia vitu vya ajabu hautaamini.
Ile ndio kuja usimchezee chatu. Oh, chatu.
Pastor Winnie, si tukushukuru sana, umeongea vizuri sana. Wazazi, walezi, mabinti wa kazi wenyewe, kila mtu kwa nafasi yake amejifunza kitu kikubwa sana. Hasa hasa hawa sisi hapa ndo ambao tunaenda kuchukua wasaidizi wa kazi za nyumbani.
Ni kweli.
Tunatakiwa tujifunze na kufata yale ambayo umeyazungumza, ambao kibinadamu ukikaa ukitafakari yanaleta maana kichwani. Kwa hiyo tukushukuru sana. Wakati mwingine tena tutakuwa na lingine ambalo litakufanya uje hapa kwenye Mamamia.
Asante sana.